We, lakini Wakenya ni wa deadly. Imagine walilazimisha Prophet Owuor aponye mtu mwenye wanamjua ili wamwamini. So ikabidi Prophet Owuor ajaribu kuponya Mike Makarina. Ndio Wakenya wanamjua, akitembea tu hivi, watakuwa wamwamini. Atembee tu Mike Makarina, atembee saa hii, Wakenya watamwamini. Alafu wakashortlist mtu kama Sankok, Hao walemavu wote wenye wanajua wamekuwa shortlisted. Ati Prophet Owuor kama anaweza waponya watembee, eh? Viziwi wasikie, vipofu waone, viwete watembee. Manze, kila mtu atakuwa anamwamini na kila mtu atahamia church yake. Juu manze amekuwa akiponya watu wengine hatujui by the way. Ai, Wakenya tumefikisha prophet kwa kona manze. Usiacheza na Wakenya. Hao wanakusukuma kwa kona. Unafanya hata kitu hao kutarajia. Juu wanataka kuona na macho, hawataki mchezo. Ah, we.
I am revealing to you that juzi wakati Owuor the prophet alikuwa pale Nakuru akiombea watu wa Kenya ni nani, na wakaamua wakasema tutapelekea yeye watu sasa wenye tunawajua. Wakampelekea jamaa mwingine alikuwa anaketi kwa kiti yake, lakini ako abled differently. Huyu jamaa anaitwa Makarena. Nyinyi wote mnamjua Makarena na mnajua Makarena ni nani hata kwa serikali. Alipelekewa pale ili Wakenya waweze kuthibitisha hii mambo hii ya uponyaji. Lakini kufika pale sasa mambo ni tofauti, kwa sababu Makarena hakuruka kama watu wengine tunaonanga hapo wakiruka, alibaki tu kwa kiti yake. Owuor akang'ang'ana akang'ang'ana hapo akang'ang'ana akang'ang'ana akang'ang'ana, dakika ya mwisho akasema it is well. Sasa Owuor kusema it is well, bado Makarena ameketi tu pale mpaka watu wa Makarena wenye walileta wakakuja tena wakamchukua akamtoa akampeleka. Makarena saizi ako kwake na ile ile hali tu. Wakenya wameamua this round mtu anapelekewa watu wenye wanajulikana kabisa, kwa sababu mara mingi tumesikia ushuhuda, tumesikia maneno ya watu ambaye sisi hatuwajui. Tulisikia maneno ambayo ya watu sisi hatuwajui. Sasa tunataka kujua hasa wale wenye tunawajua wamefanyiwa nini na kama wamefaulu. Na sasa wengine kama sisi wenye tumevaa shuka kama hii tunapanga kumpelekea Ole Sankok, Ole Sankok kutoka Narok. Owuor ukikuja tena Nakuru ama ukikuja mahali ingine tutakuletea Ole Sankok. Watu wenye tunajua kwamba wako abled differently, tuone kama unaweza wabadilishia hali yao, kwa sababu Makarena tunamjua vizuri, lakini huyo ulishindwa. Lakini inasemekana ulisaidia wengi wengi wengi, na hao wengi wenye wanasemekana ulisaidia hakuna mtu anajua, hawajulikani wametoka wapi. Lakini huyu mwenye tunajua na Wakenya wote wanamjua alikuja mwenyewe mpaka pale, lakini hakuna kenye ilitendeka na hakuna usaidizi alipata kutoka kwa podium yako hiyo siku. So Wakenya wamechanuka, ndio hii hapa juu hapa, hiyo nini ya Makarena na Owuor waking'ang'ana.
Kuja huku. Uniambia kwa nini mawario amekuwa wezi Kenya?
Nauliza, ngoja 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 ngoja.
Ngoja, ai siku hizi umenunua gari mpya.
Ah, ndio mzee. Sasa ngoja,
Shukuru wa Meru. Wamekupea kazi ya Meru, umenunua gari mpya.
sikiliza kwanza. Unajua hii maneno nimepigiwa na watu wengi, watu wa Thika, watu wa Northeastern.
Nani? Nani? Nani?
Ngoja ngoja, ngoja ngoja, naulizaje hii maneno ni ukweli ai ama ni
Nishuke. Nani? Mguu imerudi, hata usishike, wajua watu hawaamini.
fanya? Asiamini, mi siamini.
Hawaamini.
Unajua prophet ule alikuwa wa mwisho ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaelewa?
Prophet ni Awori.
Sikiza, hakuna prophet saa hii.
Sasa wewe unaongea Mohamed, hujawahi ona Awori yuko live Kenya.
Fanya aje, kanyaga hii mafuta niamini.
Ah, hii.
Agurumisha gari, gurumisha.
Nigurumize.
Haya, haya.
Ai ai.
Na kweli hii serikali imefanya walemavu watembee.
Ai ai. Ai ai.
Hii hali ya uchumi imefanya walemavu watembee.
Ai ai.
Ama ni shida?
Hauamini prophet anafanya kazi.
Ndugu yangu niambie ama ni shida?
Sasa shida hakuna shida, ndugu, mimi niko na shida na nyinyi.
Ndio.
Wachana hata na miguu mimi natembea.
Ndio.
Mawaria wamekuwa wezi. Isipokuwa mmoja. Yule waria anatambua, nataka hii kamera inione. Anaitwa BBS. Yule wa BBS Mall. Tulianza na yeye akiwa na kapika up. Na huyu namjua juu tunafanya naye kakazi ya miraa na hajawahi iba. Lakini hao waria wengine usione mangoroba uogope, ni wezi.
Sikiliza.
Wewe waria wa BBS.
Hapana,
Ongera.
Hakuna waria.
Watu wote wa Gachagua, huyu ni wa Gachagua.
Sisi ni watu waaminifu.
Bure kabisa.
Hakuna waria wezi.
Kwa nini wanaiba pesa mingi hivyo?
Sasa nikisema Makarina ni mwizi wa Meru wote ni wezi.
Sasa mnaiba mpaka pesa ya wagonjwa.
Jibu swali. Mwizi ni mmoja.
Unajua nilikuwa na shindo hizi goroba mo. Goroba mo. Goroba mo. Ng'ombe mnajenga.
Sasa mtachoka sana. Tutajenga nchi, tutajenga nchi, tujenge magorofa hata tufikishe 30 floors. Tuna pesa.
Waria natambua.
Pesa halali.
Waria natambua Kenya. Ni BBS Mall na Duale. Hao wengine sitaki kujua.
Nipigie mwenye BBS Mall sahi chema.
Mpigie. Ni vile ni rafiki yako.
Mpigie yeye.
Ni rafiki yako lakini ajue wewe umeenda kwa Gachagua, unaenda kuwa maskini sasa.
Nimpigie. Hapana, nipigie yeye.
Gachagua anapigana na wana mama.
Fanya aje kwanza, unajua mimi maneno yote weka kando hii masiasa. Hebu kwanza shuka gari nione.
Na ataniroga.
Hapana, shuka gari, shuka gari.
Wewe
Mta shuka gari. Nitakupatia $1000, shuka gari.
Sitaki, sitaki.
Nitakupatia.
Nataka kuambia Wakenya kama kuna watu wataleta majaribu ni hawa watu wa Gachagua. Huyu mtu ni wa Gachagua.
Sikiliza.
Mimi nimepona katika jina la Yesu.
Wakenya, hali ya uchumi ndio imefanya huyu mlemavu aweze kutembea. Na ni ukweli mimi naona mguu yake ni kama imekuwa na nguvu. Haikuwa hivi. Hebu kanyaga mafuta tena. Ruto, umefanya walemavu watembee.
Nataka kumwambia Mheshimiwa Rais, Prophet Awori anafanya kazi Kindiki. Hii watu ni wa Gachagua, hawana kitu ngo, wameiba huko juu.
Twende nikununulie lunch.
Hakuna
Twende, twende, twende. Hata niite gari yako.
Beba gari yako huko sitaki. Tumebangi watu wa Gachagua, wewe kwenda na Gachagua zako. Sitaki.
Mheshimiwa,
Ndio.
kuna hii maneno inaendelea ati umeenda pale kwa prophet umeombewa, unaweza kutembea sasa.
Saa hii mimi ndio na drive. Si unasikia mimi ndio na drive.
Una drive na hii miguu bado?
Na miguu nimeacha mambo ya kuteseka.
Ni serious?
Tuamieni huko, achana na wale wanapinga. Wewe ukiniona si utaaminiana na mambo ya Mungu.
Nikikuona nitaamini. Sasa mimi ni Thomas.
Ametenda maajabu wewe aiya. Mimi ndio na
Guy. Kwani ni serious?
Ni serious, inakuja tukutembea hapo tukishika mambega utaona maneno.
Unatembea wewe mwenyewe bila kutumia kiti?
Saa hii nitakuwa naingia studio.
Wacha mchezo Makarina.
Ile imebaki ni uoga ya miguu tu kidogo, unakaa unasikia uoga. Unaona kama si yako. Natembea kama katoto kadogo. Lakini mambo ya yule siongei, ongei, ongei.
Kwa hivyo uoga ikiisha utakuwa unakimbia.
Nitakuwa nakimbia, lakini hata saa hii hapa naingia mara moja, hapa naingia mahali nilishindwa kuingia.
Aya, Makarina.
Ni serious.
We thank God.
Nilisikia miguu moto nikasimama.
Ulienda huko alafu hebu tuambie.
Nikimoto iliingia kwa miguu. Ni vile na drive nifike tu nikupee story tukiwa hapo.
Ulisikia moto kwa miguu?
Kuna moto inakujanga ya Mungu. Ai watu imani, wewe weka imani, weka imani.
Cha muhimu ni imani.
Imani na kuamini unaomba nini? Wachana na hao wanasema iwezekani. Yesu alifufua walikufa wiki mbili na wakafufuka.
Kuna mtu alifufuka?
Watu hufufuka.
Makarina.
Ai, watu hupona.
Sisi tumefurahi kuongea na wewe.
Asante, nakuja nikifika nakuja nikuelezee.
Tunataka kukuona ukiwa umesimama vizuri.
Nitakutumia hata video nikisimama hivi.
Ate?
Ai, wakarende.
Mungu ni mkubwa.
Mlemavu ametembea. Ametembea.
Sasa pesa.
Sasa pesa ya mlemavu hatukuli bwana. Pesa ya mlemavu hatukuli tena.
Saa hii mnakula ya watu wanatembea. Nakuja.
Asante Makarina, God bless you.
Idea nikethage wiko na
Aya, tiga nĩ magũrũ mena guoya.
No igua ũrĩa arauga?
Magũrũ nĩmo mena guoya, nĩ mũhonu.
No
Magũrũ nĩmo, tiga magũrũ mena kaguoya keho.
na nĩ kaguoya karĩa rĩngĩ mũndũ akoragwo nako tondũ rĩngĩ wanagwa.
Anagwa. Nĩ ta ũrĩa mwana.
Matiũĩ gũthiĩ tondũ nĩaikarĩte kahinda karaya wheelchair-inĩ.
Ne. Hi.
Haiya.
Ona Mama Rosa nĩ ndetĩkia nĩ ariũkire. No ndirĩ ndĩretĩkia, nĩ ndĩrenda kuona Makarina atarĩ hakuhĩ na ngari. Reke oke. Eherere ngari.
Ceceni hakuhĩ nawe.
Controversial pastor Prophet Owuor is now under new criticism of an emerging video where he had told one of his congregants that she will not enter the kingdom of God because that particular congregant had disobeyed him as Prophet Owuor.
Nani amepiga hiyo vigelegele? Ni wewe? Okay, I bless you eternally, but your sister fell into sin, right? She is not. She disobeyed me, so she cannot enter the kingdom of my God. You know that. The messenger with a golden key, a messenger of this caliber,
Mjumbe wa kiwango hiki,
you know that you cannot contest him and then want to enter. You know, even if you're foolish, you know that.
unajua kwamba huwezi ukampinga alafu utake kuingia, hata kama wewe ni mjinga, unajua hiyo.
So I withdraw the blessing also from you
Kwa hivyo ninatoa hizo baraka kutoka kwako pia.
because you've sided with sinners.
Na huyo mtu alifanya hiyo crusade anisikize. However, na wale madaktari waliongea wanisikize. Wewe huwezi kuenda shule ya School of Medicine alafu unasimama kwa crusade na tumekupatia license as a medical practitioner, and any claims of miraculous healing, any claims of miraculous healing, and more so by licensed medical practitioners, must be supported by verifiable and scientifically proved. If you cannot do that, and you are a medical practitioner, and you go and speak in a crusade, and you talk about miraculous healing, we have directed the regulator, Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, to do a thorough investigation on those medical practitioners.
Nankalakatha,